Mal ibada, ibada maana yake nini? Kama alivyotaja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika kitabu chake Al-Ubudiyya. Na ndio maana tizama, wallahi Allah alimpa kabuli sana huyu Sheikh. Kama nilivyowaambia wiki iliyoisha, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala hakuna wanaompenda katika Waislamu na katika Manaswara, katika Mayahudi na katika watu wa falsafa wote, hakuna wanaompenda kwa sababu hakuna kundi isipokuwa miliradi. Labda ziza zinakuja kwa sasa Ikhwanul Muslimin na mengine ni makundi ambayo ni muasira, sawa, lakini kila kundi ambalo lilikuwa zama zake na kabla yake miliradi mpaka karati mpaka Mayahudi na Manaswara. Mayahudi na Manaswara wanamjua Sheikhul Islam, Sheikh wanamjua vizuri. Watu wa falsafa hao wa filosofi wanamjua vizuri, aliwaradi. Na ndio maana ukitazama maneno yake mengi alipata kabuli. Leo hata tukisoma katika madaris nao masufi wakiwafundisha watu taarifa ya ibada wanaletaga Sheikhul Islam. Afu nasikia wakati mwingine waki vikiwapanda eti Sheikhul Islam wa wapi? Sheikhul Islam gani? Sheikhul Islam Sheikh. Eh? Kuna kitabu aliandika katika Tadmuriya, nimekisoma mstari kama wangapi? Hicho kitabu utasani matematiki. Sasa tazama jinsi Sheikh alivyokiandika kile kitabu, jinsi alivyokuwa anajibu hoja za wale watu. Ukienda kiakili, Sheikh anakujibu kiakili. Kwa yule rahimahullah rahmatan wasi'a, alikuwa ni fimbo kwa watu wote ambao wamekwenda kinyume na mafunzo ya dini ya Uislamu. Kwa akasema al-ibada hiya kullu ma yuhibbuhu Allah wa yardahu. Ibada ni kila jambo ambalo Allah amelipenda na kuliridhia. Min al-aqwal, sasa itakuwa ni maneno, wal af'al, au yakawa ni matendo, adh-dhahirati, yaliyokuwa wazi, wal batina, na yaliyofichikamana. Sawa? Ma anwa'u al-ibada, ni zipi aina za ibada? Eh? Anwa'u al-ibadati kathira, aina za ibada ni nyingi. Minha, miongoni mwao ad-du'a, dua ni ibada. Ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada, sawa? Wal khawf, vile vile hofu ni ibada. Waraja, vile vile kutaraji ni ibada, eh? Watawakkul, vile vile kutegemea ni ibada. Yote tumeyataja yote katika tulipokuwa tunasherehesha usulu thalatha, eh? Waraghaba, na vile vile kutaraji malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala na aliyokuwa kwake ni ibada. Warahaba, vile vile kuogopa adhabu ya Allah ni ibada. Wadhabhu, na vile vile kuchinja ni ibada. Wanadhru, vile vile ni ibada. Wa ghairu dhalika min anwa'i alibadati almashru'a, na kinyume na haya katika ibada ambazo zimekuja katika sheria. Zote hizi mtu azipeleke kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayyib. Kaifa na'budu Allah? Vipi tutamwabudu Allah? Eh? Na'buduhu kama amarana Allah wa rasuluhu. Tunamwabudu Allah kama jinsi alivyotuamrisha Allah na mtume. Mtu aweze akamwabudu Allah anavyojitakia yeye? Hapana. Allah subhanahu wa ta'ala tunamwabudu kama alivyotuamrisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Tayib. Na ndio maana mtu kuleta ibada ukimwabudu Allah kinyume na jinsi Allah ametuamrisha na mtume, hiyo ibada haikubaliwi. Sawa? Tayib. Ma a'zamu haqqi ma au ma a'zamu haqqin ba'da haqqi Allah wa rasuli. Ni ipi haki iliyokuwa kubwa baada ya haki ya Allah na mtume wake? Eh? Haqqul walidaini, ni haki ya wazazi wawili. Na lili jambo ambalo watu leo wamelisahau. Haki ya wazazi wawili inakuja baada ya haki ya Allah na mtume wake. Kila nafasi ambayo utasikia Allah anataja muabudu Allah, utasikia ameunganisha nini? Kufanya mema wazazi. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah amehukumu na kuamrisha kuwaabudu isipokuwa yeye na kuwafanyia wema wazazi wawili. Leo subhanallah, jambo la kuwafanyia wema wazazi wawili limesahaulika sana. Kuna mtu akishaoa ule wema wote wa wazazi wake wawili unahamia kwa mke wake wote. Kwa nasikia wakati mwingine hata mtu anakuambia, mwanamke anamlazimisha, ukinioa mimi sihitaji kuishi na wazazi wako. Au nakutana mtu anaishi na mzazi wake, lakini kwenye nyumba ya uani huko, mzee akae kule uani. Hii nyumba kubwa ni mimi na familia yangu. Kana kwamba umejitoa katika familia ya nani, ya babako au mama yako.
Au unakutana mtu kwenye kula shekh, wala anampa mzazi wake sahani yake, yeye anachangia na mke wake na wengine, kana kwamba amemtupa mzazi wake. Lakini laiti mngelijua thamani ya mzazi shekh, ha? Mtu asingemfanyia hivyo mzazi wake. Kwa wazazi wafanyiwe wema, wako hai wafanyie wema, na wakifariki baada ya kufariki aliyakuwa ni Waislamu vile vile wafanyie wema, waombee dua wazazi, ha? Watolee sadaka na mengine, wafanyie hija, umra wazazi wako kama watakufa aliyakuwa ni Waislamu. Aliyekufa si Muislamu haijuzu kumfanyia chochote katika hali. Ma shurutu qabuli al-amal, ni zipi sharti za kukubaliwa matendo? Na matendo ya mwanadamu kuna shurutu ambazo ni lazima awe nazo ili matendo yake afanye nini? Yakubaliwe. Sharti ya kwanza al-imanu billah wa tauhiduhu. Sharti ya kwanza ya kukubaliwa matendo ni kumwamini Allah na kumpwekesha. Kama hujamwamini Allah ungali kafiri, hata ufanye matendo gani hayakubaliwi. Mtu ambaye hajamwamini Allah subhanahu wa ta'ala afanye hija, atoe sadaka, afanye vya kufanya, matendo yake atalipwa hapa hapa duniani, sawa? Mbele ya Allah hana malipo, sawa? Hii ni sharti ya kwanza kukubaliwa nini matendo. Sharti ya pili al-ikhlas, ikhlas wa huwa al-amalu lillah min ghairi riya'in wala sum'a, ni mtu kufanya matendo kwa ajili ya Allah pasina ya riya wala sum'a. Riya ni mtu kufanya ili watu wamuone, sum'a ni kufanya ili watu wamsikie. Mtu anaanza kuja hapa, kuna jamaa mmoja siku moja aliombaga hutuba sehemu, akauliza pale wanawake wanakuwa wengi, wanawake wanakuwa wengi. Sasa tungemwambia kwa akasema kuja kutoa hutuba, Au mtu anaenda kutoa sadaka na makamera kama wanavyofanya baadhi ya watu. Nimeona mmoja katika mashehe muongozi na si pia, ingekuwa basi tunasema alitumwa na mfadhili, tungekwambia basi ungekamera hizo nyama zako, khala usikamere watu. Lakini mtu ambaye yeye mwenyewe pesa zake amejitolea, yeye mwenyewe pesa zake, ilikuwa siku ya Eid, akajitolea mwenyewe pesa zake, hela yake, akanunua ng'ombe akamchinja. Siku ya kuigawa shekhe, ameleta hizi TV za online, hizi TV za wa vijana hizi, ikaja TV pale, mtu anatunda na jeto wako na mkamere, anampa she, anachukua nyama. Wallahi sio kuchukua. Anambia kama hiyo nyama yako mimi ndo napata fadhila, baki nayo. Sio mtu anakuja na jeto, unaleta jeto yako hivi, kamera iko pale. Alafu baada ya hapo hakutosheka, eh? Baada ya kugawa nyama, ule sasa journalist anaanza kuhoji wale waliopewa nyama. Ni hii shughuli umeonaje? Na hichi kitendo unakichukulia aje? Kwa kweli tunakichukulia vizuri akhi. Ya nini? Hela yako mtu mfukoni mwako. Unagawa Waislamu wewe. Kwa nini ulete kamera? Eh? Nini? Anahimiza wengine. Tumdhanie khairi. Tumdhanie khairi. Tayeb. Kwa ikhlas ni katika sharti za kukubaliwa nini ibada. Mtu afanye kwa ajili ya Allah, si kwa ajili watu wamuone au utamsikie. Leo kuna baadhi ya watu akisalia nyumbani kwake sheikh, utasema kuna piga pompaji. Dakika 2 shamaliza sala. Ila aje salia hapa msikitini hapa sunna. Tumekaa hivi tunatoa darasa, akaye anaingia na sali sunna, anasali hivi sheikh. Wakati mwingine anafanya kutizama, kama kuna muona. Anakuwa mnyenyekevu. Ya fanya ibada kwa ajili ya Allah, si ili watu wakuone. Sawa? Tayeb. Sharti ya tatu almuwafaqatu lima jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Ile ibada iwe imeafikiana na yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Karibu sana. Awe imeafikiana na yale ambayo alikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hiyo ibada. Sio mtu afanye ibada, unaona, kwa njia anayotaka yeye. Leo kuna baadhi ya watu wako hivyo. Yaani kama walivyozua wazushi, Mtume alayhi wasallam anasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Yote ambayo kaizua katika dini yetu jambo ambalo alimotamrudilia mwenyewe. Kwa ibada lazima iwe imeafikiana na yale aliyokuja nayo Mtume Sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kaida inasema al-aslu fil ibadati at-tawqifiyya, asili katika ibada ni dalili. Wewe kutuletea ibada yote ile ambayo haina dalili, tutakuuliza umeitoa wapi? Lazima tukuulize. Sawa? Leo nasikia mtu anakuambia sisi tunafanya maulidi, kwani kosa liko wapi la maulidi? Tunasoma sira ya Mtume. Sisi tunasema hivi, sisi tutazungumzia sira, tunazungumzia hiyo sheria ya maulidi, ndio tunazungumzia. Sawa? Ndio tunazungumzia. Au mfano mimi nisema hivi, wakati imamu anasema sami Allahu liman hamida, mimi nikasema hivi rabbana walakal hamd washukru. Na kwa nini nimepatia? Ashukuru ni neno libaya. Kumshukuru Allah ni jambo libaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu haija ndani ya dalili. Kwa ibada lazima iwe mwafikiana na njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Tayeb. Msingi mwingine mal wala'u wal bara. Na ni msingi ambao tumesahau sana. Al wala'u wal bara'u. Na hii ndio misingi ambayo watu wanatufanya sisi tuonekane wabaya. Na tutazidi kuonekana tuko wabaya mpaka kufa. Sawa? Alwala'u manake nini? Huwa hubbu Allahi wa rasulihi, ni kumpenda Allah na mtume wake, wa sahabatihi, na kuwapenda masahaba zake, walmu'minina almuwahhidin, na kuwapenda waumini waliompokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Ndio maana ya alwala. Alwala ni mtu ampende Allah na ampende mtume wake, awapende masahaba wa mtume na awapende waumini. Albara manake nini? Huwa bughdhu man khalafa Allah wa rasula, ni kumchukia kila aliyemkhalifu Allah na mtume, ndo albara. Wa sahabatahu, akakhalifu vile vile maswahaba, walmu'minina almuwahhidin, na akawakhalifu waumini almuwahhidun. Huu msingi watu leo wameukosa. Mtu hawezi akamchukia yule ambaye amemkhalifu Allah na mtume. Na watu wanasema kila siku watu wa bid'a sisi tunawachukia. Kwa sababu gani? Wamemkhalifu Allah na mtume. Ndio maana moja katika aima kama sikusahau Ibn al-Mubarak alikuwa anaomba dua, anasema Allahumma la taj'al li sahibi bid'atin 'indi yadan fayuhibbuhu qalba au qalbi. Inakuja hivyo athari, inakuja kana aina kama hizo. Alikuwa anaomba dua anasema ya Rabbi, nijalie nisimpi mtu wa bid'a mkono wangu ili moyo wangu sijue kumpenda. Bimaana wenyewe walikuwa wanaona kuwa Mtume amesema ala adullukum ma idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salamu bainakum. Mtume amesema nikuonesheni kitu ambacho mkikifanya mtapendana, zakazeni salamu baina yenu. So wenyewe wakawa wanaona kuwa nikimpa salamu mzushi ndio nitakuwa nimempenda, kwa anaacha kumpa salamu, anaacha kumpa salamu. Na si ndio hivyo tulivyo, alwala walbara lazima iwepo. Tunampenda mtu kwa ajili ya Allah na kumchukia mtu kwa ajili ya Allah. Ila wenyewe wanatuchukia kwa ajili ya Allah, kwa sababu wenyewe tunataka kuvunja umoja wao maikhwani. Kwa sababu leo ukisikia kila watu na wenye kudai sunna, leo ukiwasikia wenye kudai sunna wakikaa kwenye mawaidha yao, hawa vijana masalafi hao. Sasa jiulize, kwa nini hawa watu kila siku wanazungumzia masalafi? Au utasikia anasema hawa masufi hao, hawa mashia, lakini masalafi kwa nini? Kwa sababu masalafi wanauvunja ule umoja wao, au kaida yao wanasema nataawanu fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'da fima ikhtalafna fihi. Wana kaida ambayo inasema hivi. Hii kaida aliyoizua ni shekhe wao Hasan al-Banna Masri. Huyu bwana alileta kaida akasema ya kutaka kuchanga madhehebu yote kwa kitu kimoja. Wakasema nataawanu fima ittafaqna alayhi, yale ambayo tumekubaliana si wote tusaidiane. Wa ya'dhuru ba'duna ba'da fima ikhtalafna fihi, yale ambayo tumetofautiana tupeane udhuru. Ndio wakaona wakina shekhe zao kina Abu Udhuru na wengine. Unaona kwa sababu gani? Wenyewe wanajengea huu msingi, ndio wanaujengea. Ndio maana ukiwasikia wote, wallahi hichi kitu mkifuatilie, utasikia wakikaa kwenye vikao vyao, hawa vijana wa kisalafi hao, hawa vijana, unajiuliza mpaka mmoja wako kuniuliza, sasa hawa kila siku masalafi, Mbona hatusikii wanataja mashia, hatusikii wanataja masufi, kila siku masalafi? Kwa sababu masalafi wanakuja kuharibu umoja wao wa batil. Ndio maana Sheikh Ibn Al-Fawzan hafidhahullah akataja ile qaida akasema ni qa'idatun shaytaniyya. Bibani ya qaida ambayo inakuja nasema hivi. Ndio maana mmoja wao alikuwa anazungumza siku moja zile sauti zao, jamani, nadhani mfano mjua nikisema sauti yake. Ndugu zangu jamani, sisi wote ni Waislamu, la ilaha illa Allah moja, kibla chetu kimoja, eh? Sisi wote misikiti tunasema Allah adhana moja. Kwa hiyo ambayo tumetofauti hii tumekubaliana tusaidizane. Zile tofauti wametuletea Mayahudi tuachane nazo. Afu analeta mfano ya maajabu. Leo hapa mimi nikichora 9, nikiwa huko utasema ni 9. Wewe tu hapo utasema ni 6. Si tofauti hizo. Yaani hawa jamaa wana vituko. Yaani kama kuna watu wana vituko Sheikh ni mahizbi. Kwa madam tunakubaliana kwenye la ilaha illa Allah, si wote sawa tu. Bimaana nakwambia hivi, wewe sufi ambaye unaenda kujikurubisha kwa kaburi ya wali, baki na hilo lako, tukupe udhuru. Huyu Ashaira au Ash'ari ambaye anasema kuwa Allah hayuko juu wala chini wala pembeni wala pembeni, ili sisi tunasema Allah yuko juu. Hii tofauti hii tupeane udhuru, lakini kile ile la ilaha illa Allah tusaidiane. Ndo njia za watu. Ndio maana ukisikia ni maadui sana wa masalafi. Hakuna kundi katika makundi hapa ulimwenguni isipokuwa wanafanya maadui masalafi. Kwa sababu gani? Mpaka na wale ambao kujinasibisha na sunna wanafanya maadui masalafi. Mfano huyu hapa, huyu namtaja jina Zuberi Mandada, kila akitoa mawaidha yake anakufa na masalafi. Mpaka ile markazi wale Maranja akaanza kuzungumza kwa kumibu eti ifungwe. Yaani msikiti ufungwe. Kanisa zinajengwa, wao wanaanza kudai wafunge ile msikiti. Mnaona vijana wasimamishi. Alafu Waislamu, mimi sisemi yako takabburan, sisemi yako kiburi. Unajua Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna wakati anafanyaga kitu ili haki isonge mbele. Unajua kitu ni kitu gani? Hapa juzi juzi tu hapa sijamaliza masomo. Nilikuwa nikizungumza sunna naambiwa aje? Mashehe wana sisi tutazama mashehe, hata angalia kanafunzi. Si ndio? Bi maana ndio wanakusudia kuwa ushehe ni nini? Shahada, cheti. Bi maana watu wakizungumza haki ndio kitu wanafanya Sheikh Yusuf Mahmud Allah mrehemu. Kwa sababu alikuwa na vile vyeti vyao, walikuwa akizungumza Sheikh Allah mrehemu, wallahi namstiri jina la Sheikh. Aliwahi kutoka kule Saudia, anakuja vakanse, akatoa hutuba kama ni barabara ngapi kule, akazungumza eti Sheikh Yusuf ule sio sheikh. Alafu huu shamba alisema Sheikh Yusuf sio sheikh. Allah akampa mtihani, tukamwomba atufundishe kitabu Mukhtasaru Sira cha Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Wallahi amefundisha karatasi moja, kila karatasi anaruka maneno, ili neno ligumu liruke, tutalirudia baadaye, ili neno liruke, ili neno Sheikh mpaka yeye mwenyewe kama kitabu hichi kitabu naona ni kikubwa, tukiache tutawaletea kitabu kepesi katakuwa kazuri kweli. Kumbe mimi mshinda. Lakini huyu anazungumza eti Sheikh Yusuf hakusoma. Kwa sababu gani? Hana cheti. Lakini si Ahlus Sunnah wal Jamaa, wallahi atufadhilishi vyeti. Ndio maana Imam al-Barbahari rahimahullah akasema man khalafa al-kitaba wa sunna fahuwa sahibu bid'atin wa in kana kathira al-ilmi wal kutub. Kila mwenye kwenda kinyume na kitabu na sunna ni mzushi tu, hata awe na elimu kubwa au na vitabu vingi ni mzushi. Sasa hao mahizbi Allah kwa mtihani kupitia huyu Abu Muhsin. Mtihani gani? Nilikuwa nikitoa mawaidha hapa nikizungumza sunna, wanasema huyu jamaa kwanza ni kanafunzi. Sisi tunasikiliza nani? Masheikh wenye shahada zao. Wallahi namshukuru Allah katika hili. Sijigambi wala sisemi kwa ninafaharisha mashahada. Allah akanipa shahada mimi ambayo sidhani kama masheikh watano Burundi wako nayo. Narudi tena, akanipa shahada ambayo ina daraja ambayo sidhani kama masheikh watano Burundi wako nayo. Na lina alizungumza na mkawaulize kwa daraja ambayo nimeipata hiyo shahada. Sasa hivyo wanaanza kusema aje elimu sio shahada. Yaani wanaanza kufanya juzi elimu ni shahada.
La, elimu sio shahada. Yake tuachane na mashahada. Shahada ni karatasi. Ni wangapi na mashahada ndani lakini msikitini muwaoni? Ni wangapi? Hizi shahada zilikuja kutoa ikhlas katika elimu. Yaani leo mtu anakuwa anasoma, hata kule kwa kule tu watu tunasoma, kuna walimu ambao walikuwa ni wepesi kwa kupana points na kuna walimu ambao ni mutashaddidun. Sasa kuna wakati wa kufanya nini? Wa kuchagua walimu. Unaenda pale unachagua mwalimu, unakutana mwalimu ambaye ufundishaji wake si mzuri, lakini anatoa point. Mtu anasema huyu huyu ili tu apate nini? Point. Lakini unakutana mwacha mwalimu ambaye ni mutashaddid. Kuna mwalimu ambaye anakuwa anaitwa harbi, na ni harbi kweli, anajua kufundisha fiqh shekhe, lakini mtihani wake ndugu yangu ni hatari, wanamkimbia. Lakini anajua kufanya nini? Kufundisha. Kwa watu wakawa wanakimbia elimu ili wafanye nini? Wapate mashahada. Kwa hizi shahada hizi zikaja kutoa ikhlas katika elimu. Zamani Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah ta'ala alilingania katika sunna na athari kapatikana. Hawa leo athari ipo. Vikao vya kina mama hapa Bujumbura ni vingi mno, lakini wamebadilika. Tazameni hali za kina mama leo, wamebadilika na vikao vingi, la, kwa sababu dawa zina athari. Sawa. Kwa ndugu zangu Waislamu, elimu sio shahada. Narudi tena, elimu sio shahada. Shahada hizi zisije zikatutoa ikhlas katika kufundisha. Usikana na shahada lako ndani eti mimi ni shekhe yake, hiyo shahada tunataka kuiona. Njoo msikitini, kaa hapa, fundisha, tuone hiyo elimu yako kweli unaifanyia kazi. Si basi mashekhe wanakuwa shahada hapa Burundi kwa sasa, nadhani wanafika hata 100, sinadhani ambao wapo kwenye uwanja mnaona msikitini wangapi? Kwa ndugu zangu Waislamu, almuhim tuko katika masala alwala walbara, tupendane kwa ajili ya Allah na tuchukiane kwa ajili ya Allah. Na tena njia za mahizbi ambao wanajinasibisha katika usalafi, lakini itikadi zao kweli, hatusema itikadi zao ni mbovu. Kuna mtu anaweza kuwa na itikadi nzuri lakini manhaji yake mbovu. Wale ukiwauliza Allah yuko wapi, hawa mahizbi hawa wakina Abu Udhur na mfano wao, ukiwauliza watakwambia Allah yuko juu, sawa, watakwambia hivyo, lakini manhaji yao ni ya kiikhwani, ya kutaka kukusanya makundi yote kwenye njia moja, kupiana udhuru. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa ni salafia kwenye itikadi, lakini ikhwani kwenye manhaji. Na ndio wengi sana hapa utaona anazungumza bid'a, anakemea bid'a, anakemea maulidi, anakemea cha kukemea, lakini manhaji yake ni ipi? Maizbi akiandaa daura na yeye yuko nao, masufa akiandaa daura yuko nao, maashaira akiandaa daura. Ndio maana wanakata wale maashaira akagora wapiga vita hao watu, kwa sababu hawa watu ndio wanakusanya umoja wetu. Lakini ukitaka wewe uchukiwe, kata huu umoja wa kishaitani, watakuchukia. Na msiogopi kuchukia kwa sababu eti hakuna mtu anamiliki maisha yako shekhe. Ndio mmoja aliwahi kuzungumza hapa juzi, eti ngo Abu Muhsini hayo yote anazungumza kwa sababu yuko kwa masomo, Warundi watamgeuza, ngo Warundi watambadilisha tabia, ngo atoke huko aje aone kama atobadilika. Bi maana wenyewe wanajijua kwa wamebadilikaga, wanajijua kwa walifanya nini, walibadilikaga. Wengine akwambia hivi, huyo ni ubovu wa Saudia ndio mnamfanya aseme, asubiri afike Burundi krize impige. Watu kama tutamkuta huko. Yake wewe nikadiria kile ambacho Allah ndiye ananiruzuku mimi. Sasa wewe ushanipangia tayari kuwa nikimaliza masomo na kuwa krize tanipiga. Akhi. Kwa hiyo wanajijua kuwa walikuwa katika usawa, jamii kawabadilisha. Kwa warejea katika ule usawa waliokuwa nao, na kama wewe unajiona umebadilika, usitaraji na mwenzako abadilike. Baki katika hiyo msimamo wako, na yule ambaye kuna msimamo wake mwambie abaki, muombe dua Allah mpe thabati. Mimi damu najijua ushaka badilika. Tayeb. Man awliya'ur rahman, ni wapi mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala? Je, ni wale mawali wa kisufi, wale ambao wanafanya ibada ambao kifia kwenye yakini wanaacha ibada? Kwa sababu katika masufi kuna watu ambao Wanafanya ibada, wakifika kwenye yaqini wanaacha ibada. Anakuwa tena ya sali. Yaani akata kwenye kiti hivi. Alafu wanamtengenezea tasbihi ndefu. Yaani yeye kila siku tasbihi ile. Anakaa mbele ya mlango wa msikiti. Watu wanaingia pale wanamgusa kwenye miguu anaanza kuswali, yeye anabaki pale anamwambia huyu asaka sali mpaka akaona yaqini aruhusu tena kuswali huyu. Huyu ndo wale mawali ambao wanatumiaga tu mkinywa. Mshakaona? Mtu asema anataka baraka ya mate yake. Anafanya hivi. Ule wale anamtemea tu. Anamtemea mkinywa sheikh. Kwa sababu masufi mbele ya mawali ni kama maiti mbele ya mwoshaji. Masufi ni kama katika tabia zao kama manaswara. Unajua manaswara kanisani hawaulizagi swali. Ushaona mtu anauliza kanisani swali? Anaambia pastor, mimi nataka niulize, abiwaji. Hiyo sio nakwambia wewe sio muumini tena wapi. Na ndio hivyo masufi. Masufi hapa kwa kuuliza swali kwa mashehe wao. Chenye atasema ndio hicho hicho. Ndio maana siku moja mmoja akamwambia, mmoja akasema hivi, wallahi kuna mwanachuoni katika wanachuoni walikuwa kabla ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Kuna huyu Ash'ari wa Misri, huyu anaitwa kama ndo Fudi, kama ni Fudi nani huyu ambaye ndo Ash'ari wao mkubwa, hizi siku anamtegemea sana. Ni mtu kama ni wa nchi gani? Huyo jamaa akasema uongo, akasema ule mwanachuoni na sana kwa mwanachuoni gani, subhanallah. Akasema kwa huyu mwanachuoni alisema kwa Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala si mtu wa sunna wala hafai kufuatwa. Wakati huyu mwanachuoni ambaye ametaja amekufa kabla Sheikh al-Islam hajazaliwa. Nalisikia hilo. Masufa kwa pale wakasema wakakubali. Aya, leo tizama wanamtaka Ibn Taymiyyah nani? Wahabi. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala na Muhammad ibn Abdul Wahhab walikuwa miaka gani? Sheikh al-Islam karne za huko miaka 600 huko. Muhammad ibn Wahhab rahimahullah alikuja miaka 1000. Sasa unamwita mtu wa miaka 600 kuwa ni Wahabi, unamnasibisha kwa mtu wa miaka 1000. Mfano mimi mzee amezaliwa mbele yangu, si ndio? Mimi nikaja nyuma yake. Sawa? Bali nikafa hata sikumwonaga mzee. Mzee akafa bila hata mimi sijazaliwa. Kisha mtu akaja kumnasibisha mzee na itikadi yangu mimi. Ah, mimi naingia katika akili. Ibn Taymiyyah ni Wahabi ule. Sasa Wahabi gani? Mnasimama Wahabi ni wafuasi wa Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Sasa Ibn Taymiyyah alipata Wahabi wapi? Lakini Sufi akiambiwa hivyo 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 Ibn Taymiyyah sikishasha kila kiwahabi. Sasa masufi ndivyo walivyo. Sawa, wenyewe ni kama maiti mbele ya mwoshaji, shekhe akisema amesema. Na ndio leo kuna baadhi ya vijana hapa kwa kutu Burundi wana taassubu, wana ushabiki hata katika dini na taqlidul a'ma. Shekhe wake akisema shekhe, hata kama amekosea ni hivyo hivyo, baki hivyo hivyo, hatujakulazimisha. Yaani shekhe wake akisema hata amekwenda kinyume, habadiliki. Habadiliki. Leo kwa sababu kuna mashehe leo ni wanawazuoni. Kwa kujitia sehemu za wanawazuoni wakasahau fadhila za wanawazuoni. Yaani akajiona kama yeye tayari kuwa ni mujtahid, ana uwezo wa Ibn Uthaymeen kusema na yeye akasema. Ana uwezo wa Sheikh Al-Fauzani kusema na yeye akasema. Wako nyoko hivyo. Na ndio sababu ya watu kukosa baraka za wanawazuoni, wanakaa tu hivyo hivyo tu basi. Lakini wallahi hakuna elimu utaijua kwa wanawazuoni. Wala sikudanganyi mtu eti sisi tunazungumza mapya hapa. Wallahi kuna mapya ni kopi. Siko nafungua hivi vitabu hapa. Sio nilikuwa nafungua. Tuko tunakopi tu hapa, tuna wanawazuoni wameandika, sisi tunaandika, tunasema hakuna kipya mtu atakuja kwambia sisi tutazungumza eti wanawazuoni watakizungumza. Kwa sisi hapa hamna. Tayeb. Kwa ni kina nani mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala? Awliya'ur Rahman humul mu'minuna almuttaqun. Kwanza wali katika sifa zao ni waumini wanaomcha Allah. Almutamassikuna bilkitabi wa sunna, wale ambao wanashikamana kitabu na sunna ndio mawali. Hauzi kuwa wali wewe ni mzushi. Sawa? Waman awliya'u shaytan, na ni kina nani mawali wa shaytan? Humul mukhalifuna lirrahman, ni wale ambao wamemkhalifu Allah subhanahu wa ta'ala.
Alladhina la yaltazimuna bilkitabi wa sunna, wale ambao hawalazimiani kitabu na sunna, kama mawali wa kisufi ndio ile Jufri. Wala niwaambia kama masufi wenyewe niwacha kuambia jambo hapa, Jufri huyu sufi huyu ndio maana Al-Fawzan akasema kuwa kufru ya Jufri ni zaidi hata ya kufru ya Abu Jahal. Huyu Jufri ana kilemba chake hivi, kilemba hichi kilemba cha anavaaga, anakwambia hichi kilemba kimetoka kwa Mtume. Alafu akaanza kutaja sana za kilemba. Hichi kilemba mimi nimekipewa na baba yangu. Baba yangu akakipewa na baba yake. Baba yake akipewa, akataja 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 mpaka kwa Al-Husaini. Al-Husaini akakipewa na Ali, Ali akakipewa na Mtume. Masufi pale Allahu Akbar. Hapo cha kilemba ni cheupe Sheikh. Cheupe. Yaani Mtume alikimpa Ali, Ali akakimpa Al-Husain, Husain akakimpa mtoto wake, kikamfikia baba Jufri, akakimpa Jufri. Hivi na Jufri anakiweka akakimpa mtoto wake baadaye. Unaona? Masufu wanakubali. Ndio nakwambia wallahi hakuna neema kama sunna. Neema iliyokuwa kubwa Waislamu ni sunna. Ni sunna. Uchukiwe lakini zungumza sunna. Kama uko ile shekha wa kunyosha mikono kwa watu utapinda tu. Kile kama uko yule ambaye unasema kile ambacho Allah ameniandikia nitakipata, shekhe utapindishwa na nini? Kubwa tu muombe Allah thabati. Ila kama uko ile shekhe ukiona fulani anatembelea gari unataka gari, maibadhi tutuletea magari hapa shekhe, tutajengwa na misikiti, tutakuwa maibadhi. Toka kama yule mmoja anaenda kula ziatike kule kusuni, wale maibadhi wanafanyia tarjama wale maashaira, na yeye anafanya tarjama kwa Kiswahili vile vile Kiswahili wanavyosema wale. Wanakwambia Allah hana mahali, na yeye anaambia hivyo Waislamu Allah hana mahali. Sababu gani atapewa? Za tarjama. Kuna za tarjama atapewa. Waislamu kuweni na misimamo, wallahi hakuna kama unataka kuona msimamo, undhuru ila man huwa asfala minkum, tazameni waliokuwa chini yenu katika maisha ya dunia. Wala tanzuru ila man huwa fawqakum, msitizame waliokuwa juu yenu katika maisha ya kidunia. Fahuwa ajdaru alla tazdaru ni'mata Allahi alaykum, mkifanya hivyo hamtodharau neema ya Allah juu yenu. Wewe tazama aliyokuwa chini yako. Kama leo una chumba kimoja wewe na mke wako mnalala hapo, tizama kuna mtu atashi chumba kimoja hana. Sema alhamdulillah. Kama leo unakula maharage kuanzia le premier mpaka le 31, sema alhamdulillah. Kuna mtu hayo maharage hayapati. Sasa wewe kila siku tazama kivyako kivyako, shekhe, hawa mahizbi daa zao ni za pesa. Utaletewa pesa na maibadhi, utakuwa ibadhi. Utaletewa pesa na mashia, utakuwa shia. Na utakuwa unakwenda kwa daura za mashia unajificha. Kisha ukirudi kwa tuambia tulikuwa Irani kweli, lakini kwenye daura ya Ahlus Sunna. Lakini na wanasi msiendi, ni itikadi mbaya. Mlionaga hiyo? Mlionaga? Tulikuwa kweli, tulikuwa Irani. Kwanza uangalie Irani, walikuwa wanabisha kama kwa Irani. Wanatoa mavideo, si tuko Omani. Sasa walipoona wamelemewa wakasema hata tuseme tu ukweli. Kweli wakatoa bayani, wamesimama na mmoja kwa anazungumza na wagadi ya wake huko. Kweli tumekuwa Irani, lakini kwenye daura ya Ahlus Sunna. Sikiliza maneno, kwenye daura ya Ahlus Sunna. Lakini ndugu zetu wanasema hivi, msirudi kule kwa sababu wana itikadi mbovu. Che, Ahlus Sunna na itikadi mbovu. Sasa mkiwa watu wa kupenda dunia, tutaenda Irani shekhe. Kisha tutakuja hapa tunafundisha kimya kimya. Ummul Mu'minina Aisha ni mzinifu. Umefaidika nini? Utakuta na itikadi za kiibadhi hapa kama wale wa Tanzania akaenda kula katoa hutuba sijui Omani jiji la amani alina tafrani na kumsifu mufti wa Omani. Huyu jamaa mufti wa Omani ana maneno machafu kwa Uthmani, bali katika kusema kuwa sio si pekee yetu ndio tumemtukana Uthmani, bali Ahlus Sunna ndio walimtukana. Akikusudia nani? Sayyid Qutbi.
Sayyid Qutb anasema khilafa ya nani? Ya Uthman ilikuwa ni fajwa baina ya khilafa ya Umar na Ali. Bimaana ukhalifa wa Uthmani ilikuwa ni pengo, ulikuwa una maana yote ile, ni kama ilikuwa pengo kati ya ukhalifa wa Umar na nani? Na Ali. Alisema hivyo nani? Sayyid Qutb. Na leo kuna watu makutubiyina wanamtetea hapa Burundi, kuna tukutubia twingi tunamtetea Sayyid Qutb. Alafu huyu mufti wa Omani akasema hivi, tunaona Ahlus Sunna walimtukana, akasema kama Sayyid Qutb ni katika Ahlus Sunna. Kwa hiyo nasi tulimtukana kwa sababu nani alimtukana. Sasa huyu mufti wa Omani mtu anadai sunna eti anamsifu. Alafu huyu huyu baadaye wanuhibbu ashaba rasulillah, tunawapenda masahaba wa mtume. Wewe unampenda sahabi wewe au masahaba ambao unamsifu anayemtusi sahabi, alafu unadai tunampenda sahabi. Islam, wallahi shikamani na sunna. Hakuna raha ya dunia kama kushikamana na sunna. Ukiwa mzushi utakosa amani. Leo utapewa Prado na ibadhi, vile vile utatamani vingine, si ndio? Ah, kama huyu amenipa Prado, kwa nini siendi kwa Mashia nipe nyumba? Kama Shia amenipa nyumba, kwa nini siendi kwa Ashaira wanipe hiki? Utahangaika bure. Kishikamana na sunna. Jipakize kila siku hapa, bisi kienda pale, ruka kudirisha, ingia mgari, uwae nyumbani, lakini ufe katika sunna. Wallahi hakuna fahari kama kufa katika sunna. Rukia magari yale kudirisha, uingie mbisi, uende nyumbani umechafuka. Kuna wakati naenda kutoa hutuba nimechafuka she. Kanyosha na ningani shika kanyosha, naenda kuhutubu kutrezi. Nimeenda hapa pamechafuka hapa. Yaani nilikuwa naingia mgari mtu anakusukuma na kukogota, lazima hapa ule uchafu. Niko naenda nimeona jiona, ah subhanallah, kasema hivi hivi tu. Nikaenda nikahutubu. Sasa bora uwe hivyo lakini ushikamane na sunna, kuliko kuwa na kitu ambacho utapewa na wale ili uzungumze bid'a. Kwa inshallah tutapanga kikao kingine cha tatu cha kuendelea ile sala yetu. Tumeishia swali la 30 43 eh? Naam, tutaendelea la 44 inshallah. Nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala yuthabbitana ala alkitabi wa sunna hatta nalqahu wa huwa radin anna. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa barakallahu fikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.